Basi tuendelee mbele, ni kwamba Daniel Simiu Ebenyo, mshindi wa fedha kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola, alishinda medali ya kwanza ya Kenya ya fedha kwenye mashindano ya dunia yanaendelea huko Budapest nchini Hungary. Simiu alishinda fainali ya mbio za mita 10,000 kwa kuandikisha muda bora zaidi na kuhakikisha kwamba anaishindia Kenya nishani hiyo ya fedha.
He was not my target, but my plan was not be front, but I see the race is very slow, so I try to push. The best thing, my push will help, because if we were waiting for the last kick, it was very dangerous. I feel very bad, but next time I will try to be bracket the medal.
I prayed much to God and tell God, God, hey, it's me again. Sio kila siku ni mimi ninaenda ninarudi bure. At least Mungu amejibu maombi yangu. Nashukuru kwa umbali, nashukuru pia Athletics Kenya kwa kuwa pamoja nami kwa mazoezi, kwa kila jambo lile. Nashukuru hata kwa official. Importantly, nashukuru coach wangu ameniandaa vizuri. Kaniambia, hey, alinipigia asubuhi akaniambia, this is your chance. Usiende kila siku championship. Uwe ni wewe unarudi bure. Wengine wanakuja na medal, wewe unarudi kama unalia. But at least Mungu ameniwezesha. Wacha niseme si nguvu zangu, ni nguvu za Mungu. Okay, let me say this is championship. Na ilikuwa tactical sana, it was anybody's race. Nashukuru Mungu kwa hii medal. This is my first in the world champs. I think there is more in store for me. And I'm happy again. This one, my coach told me, hey, go and work hard. My girlfriend also motivated me in the morning. I'm happy for her and I'm happy for everybody, for all the Kenyans who are behind me. I am happy. At least I've delivered something for the Kenyans. At least I'll remain in history books some years to come.
Hongera kwa Bernard Kibet na Simiu Ebenyo.